Wanapeana matatu, hey, Kapseret wanapeana bodaboda, wanapeana mitungi ya maziwa, wanapeana sijui vitu ya kinyozi. Sasa inakuwashia nini wewe nani? Eh, inawashia nini? Yeye alikuwa naibu wa rais. Unajua tofauti yangu na huyo mwendawazimu, huyo wa Munyoro, tofauti yangu ni moja tu. Yeye alisanya pesa yake akanunua mahoteli kwa mwaka 2. Mimi nimesanya yangu kidogo, hata kama niko na kidogo, ninatumia na wananchi hiyo ingine. Eh? Na mimi nataka nimwambie huyo mtu huyo. Unajua akisimama tu kila siku ati hata tukipiga kona ni William Ruto. Hata huyo mtu ni mtu mjinga excess. Unajua? Nilikuwa nasikia anasema, "Oh, huko Kapseret huyo William Ruto anapatia watu wao." Mimi nauliza nyinyi. Ile watu wanachukua Uwezo Fund hapa na wanachukua na wenye tulipatia empowerment ni Wakalenjin peke yake? Huyo mtu ako na habari kweli hapa ni Cosmopolitan? Ako na habari kwanza hapa ni Kenya? Eh? Anasimama tu na kuongea, ajui amwambie mtumanishie data. Mwambie kuna Ochieng hapa, kuna Kamau hapa, kuna kila mtu hapa. Hiyo tulifanya hiyo empowerment tulifanya hapo, kila mtu alipata. Hata mimi nilikuwa nakuwa surprise nikitumanishia, unaona, kila mtu, kila kabila walipata. So tunataka tuambie huyo mtu, tafadhali, wewe fanya rally yako hiyo ya hewa, wacha sisi tufanye hii ya wananchi. William Ruto akijenga soko hutaki. Akijenga affordable houses hutaki. Mimi nikifanya hii hutaki. Kindiki akifanya ile hautaki. Ichung'wah, sasa wewe unataka tu kuzunguka kwa gari juu. Eh? Mimi nataka niambie hawa watu watashangaa. Niko na mpango ingine. Kwa zile bado wanapiga piga kelele hiyo, tuko tunatafuta shamba kwa kila ward yetu ya hapa Kapseret. Nataka nijenge library kubwa. Eh? Nataka niweke library kubwa ya 150. Hiyo library ya 150, 50 ni library pale pa kusoma. 100 tunaweka computers, watoto wetu wa ma-Gen Z na wengine wakuwa wakienda hapo kufanya mambo yao. Kama atakuwa anafanya kazi hapo ni sawa. Kama atakuwa anaenda anaangalia na Google anatafuta shule anafanya nini hapo. Na nitaweka kwa kila ward. Eh? Na hiyo situmii pesa ya serikali. Nitafanya ukarabati mpaka niweke. Na nijenge ikuwe mzuri. Ili tutembee na kila, tutembee na Gen Z, tutembee na wamama, tutembee na wazee, tutembee na vijana. Si namna hiyo jameni? Yeah, na hiyo ndio kazi tutafanya. Eh? Tutafanya hiyo kazi wakati bado niko na hii.